Baada ya baadhi ya washabiki na wapenzi wa soka kuzungumza kwamba huenda Dogo Kagere kiwango chake cha elimu kikashuka kutokana na kukutana ama kuongeza ama kujikita zaidi kwenye ushabiki wa mpira, AYO TV na millardayo.com ilazimu kuchukua safari ya takriban kilomita 18 mpaka 20 mpaka kufika hapa shule ya Ebenezeri Mwambani mkoani Tanga, pembezoni kidogo mwa jiji la Tanga, kuzungumza na walimu wa shule ya Ebenezeri ambapo ndipo anaposoma Rakim Shango ama Dogo Kagere. Vipi kiwango chake cha elimu mpaka hivi sasa? Je, anafanya vizuri katika masomo mbalimbali ama masuala ya mpira yamekuwa yameshika nafasi sana katika kichwa chake, hivyo amesahau masuala ya masomo? Tumsikilize mwalimu nini anamzungumzia Dogo Kagere. Mimi naitwa Tom Machupa.
Rakim yuko vizuri shuleni, anapenda kusoma, ni mtoto mwenye adabu, ni mtoto ambaye anapenda kuongea vizuri na wenzake, ana adabu darasani. Baina ya yeye mwenyewe na watoto ana maendeleo mazuri tu. Alafu anapenda pia michezo. Anapenda michezo sana. Kuna somo la haiba na michezo ambalo pia anafanya vizuri. Na ukimpeleka uwanjani pia anafanya vizuri.
Labda kwenye masomo mengine umesema haiba na michezo anafanya vizuri sana. Kwenye masomo mengine vipi? Na hapo pia anafanya vizuri kama haiba na michezo ama haiba na michezo limekuwa juu kuliko mengine?
Hapana, yote yako wastani. Ila haiba na michezo sana, kuatia hisabati, kuna sayansi pia anafanya vizuri na masomo mengine yote.
Rakim kama unavyojua kwamba yeye anaipenda sana timu ya Simba, na hivi karibuni amepata bahati mbalimbali kwenda kushuhudia timu zikicheza, lakini kukutana pia na viongozi wakubwa wa timu hiyo na wachezaji wakubwa. Hii haijamshushia kiwango chake cha elimu hapa shuleni?
Hapana, tena amezidi tu. Maanake amekuwa mchangamfu, amekutana na watu wengi, ameinteract na watu wengi sana. Kwa hiyo uwezo wake wa darasani pia umezidi kupanda.
Labda akiwa anaenda kwenye safari zile akirejea hapa, ana hadithia vipi kwenu nyinyi walimu ama kwa wanafunzi wenzake?
Amedisia kwamba anakutana na watu wakubwa, yani ameinteract nao, alituletea mpaka mpira shuleni huku tukaanza kucheza.
Alisema mpira huu amepewa na nani?
Anasema alipewa na Kagere rafiki yake.
Rakimu kwa hapa shuleni kwetu, kwanza kwa upande wa taaluma ni kijana ambaye anajitahidi sana. Anajitahidi sana na tunapofanya mitihani anaingiaga kwenye 10 bora, hakosekani. Tunapoingia kwenye swala la michezo, waga tuna vipindi vya michezo kila Ijumaa. Kuna timu A na timu B. Timu A ni wale watoto wakubwa kuanzia darasa la 5 mpaka la 7, na timu B ni wale kuanzia darasa la kwanza mpaka la 3. Sasa kwa mara ya kwanza Rakimu alikuja akatuambia, mwalimu, mimi nataka nifundishe wenzangu mpira timu B. Sasa kwa sababu alikuwa ametuambia interest yake, tukampatia hiyo opportunity. Sasa yeye kiufupi ndio captain wa ile timu B, na uwaga anapenda mpaka ikifika Ijumaa anaomba kucheza na ile timu A kama mashindano fulani hivi. Kwa hiyo ni kijana ambaye yuko all round, habezi sana kwenye mpira wala kwenye michezo. Kwa upande wa michezo tuna, kama tulivyosema, tuna mambo ya michezo kile Ijumaa ili kuendeleza kipaji chake, na pia hatumnyimu sana fursa ya kwamba tumbane tu kwenye academic issues. Ndio maana tunamuexpose every Friday acheze na wenzake. Sometimes anatuambia mwalimu, tuwatafutie hata timu ya mtaani tuje tucheze naye. Kwa hiyo hatuwezi kumbana sana kwenye michezo kwa sababu ndo kipaji chake kilipo. Na ikija kwenye taaluma bado tunasimamia pale pale ili asichanganye vitu viwili. Kwenye taaluma anabaki taaluma, na kwenye michezo nako tunahakikisha pande zote mbili anaenda vizuri. Kwa kupenda michezo sio kwamba ndo taaluma yake itashuka, kwa sababu michezo pia ni sehemu ya taaluma kama taaluma. Kwa hiyo kama kuna mzazi ambaye pengine ana hofu anambana mwanae asitoke kwenye michezo, atakuwa anakosea, kwa sababu at first Rakimu alikuwa academic perspective yuko chini, lakini baada ya kujihusisha na michezo, mara tunasikia Rakimu anasafiri, yani ile imemfanya mpaka kwenye academic issues anakuaga kwanza, wakati mwalimu anafundisha anakuaga yani yuko very confidence, haogopi kuuliza swali, kwa sababu imemfanya a interact na watu wengi ambao wana different views na perspective. Kwa hiyo mzazi ambaye mtoto wake anaonyesha kipaji, basi asimlimit kwamba pengine itamuaffect kwenye taaluma yake. No, ni njia pia ya kuboresha taaluma yake.
Mimi naitwa Rakim Shango, nafahamika kama Kagere. Hii ndio shule yangu ninayosoma, nasoma darasa la kwanza. Karibuni sana.
Wale waliokuwa na wasiwasi na kiwango cha elimu ama uwezo wake shuleni Dogo Kagere ama Rakim Shango, nadhani umesikia walimu wamethibitisha kwamba tangu aanze kukutana na viongozi wa klabu ya Simba ama wachezaji wengi wamekuwa wakimsihi aendelee kusoma kwa bidii. Hivyo Rakim Shango anafanya vizuri mpaka sasa hapa shuleni Ebenezeri kampasi ya Mwambani. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment AYO TV na millardayo.com kwa more information. Mimi ni Machupa TZA.